Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Mungu ni mkuu, Mungu ni mkuu, Mungu ni mkuu, Mungu ni mkuu, tumwimbie Mungu. Haleluya. Mungu ni mkuu, Mungu ni mkuu sana. Mungu ni mkuu, Mungu ni mkuu, Mungu ni mkuu, Mungu ni mkuu, tumwinue Mungu. Haleluya. Yeye ni mkuu Bwana, anaweza yote. Jehova ni mkuu, Mungu ni mkuu, inamia Mungu. Haleluya, haleluya. Yeah. Kwa majina yote yeye, Alfa na Omega, mwanzo tena mwisho Baba, yeye ni mkuu, tumwinue Mungu. Haleluya. Hastahili sifa Baba, na heshima ni zake Bwana, yeye anatosha. Mungu ni mkuu, inamia Mungu. Haleluya. Oh, yeah. Yeye ni mkuu sana, Alfa na Omega ni majina yako wewe, wewe ni mkuu, Mungu ni mkuu, tumwinue Mungu. Haleluya. Yo, baba, yeye ni mkuu sana, hastahili sifa Bwana, na heshima zote ni zako Bwana, wewe ni mkuu, Mungu ni mkuu, inamia Mungu. Haleluya. Yo, yeye ni mkuu sana.
Mungu wetu ni mkuu kuliko miungu yote.
Ndivyo alivyo,
Mungu wetu ni mkuu kuliko falme zote.
anastahili sifa.
Mungu wetu ni mkuu kuliko mamlaka yote.
Vitu vyote chini ya miguu yake.
Haleluya.
Amena.
Haleluya.
Amena.
Haleluya.
Amena, amena, amena. Haleluya.
Amen. Ndivyo ulivyo unastahili.
Yesu natosha na kuenea.
Vitu vyote chini ya miguu yako.
Natosha na kuenea Bwana, sifa na heshima zako.
Vitu vyote chini ya miguu yako.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama na wewe.
Wewe ndiye Mungu peke yako.
Pokea sifa na heshima.
Unastahili heshima, unastahili kutukuka, unastahili kupewa shangwe, lazima vigelegele, kila kitu kiwe kwako, maana wewe unastahili Mungu.
Pokea sifa na heshima Bwana. Unazistahili Mungu wa Israeli, ambazo tumeleta mbele zako, ambazo tumeleta kwako Yesu, uzipokee maana unazistahilia, maana umetenda mambo matendo makubwa tena maajabu juu ya maisha yetu.
Tunakuita Mungu wetu na tunakujua jinsi ulivyo mkuu. Kwa ukuu wako tumeinama na kwa ukuu wako tumeangukia, maana ni maandiko kwamba kila goti lazima likunjwe mbele yako.
Kuwa kwetu hapa ni kwa sababu uko mkuu. Kuwa kwetu hapa ni kwa sababu uko mkuu.
Oh, tukuka Masia, tukuka Mfalme aliyeongoza watu wako kutoka kila mahali, na wote wako hapa kwa utukufu wa jina lako.
Kuonekana kwetu hapa ni kwa sababu uko mkuu. Baba, tunarudisha sifa na shukurani na heshima ni zako. Watosha Yesu, waenea Mesia. Asante Bwana, asante Mungu wa Israeli, watosha na kuenea.
Unastahili Bwana.
Ole.
Amen.
Jeremy Maungu, ujambo?
Nina motima na tati
Jambo sana.
Leo tunakuona kwenye mkutano hapa wa ICRM.
mochukudibele mama nyina mbora awa mwenye mene.
Tungetamani kujua kwa siku ya kwanza ya leo mambo yamekwenda namna gani?
Amen.
Kama vile mnajua, kwanza tunashukuru Mungu kwa maana tumeanza, ijapokuwa tumeanza kwa matatizo ya vyombo, lakini Mungu wetu ni mwaminifu, alifanya kazi kuhusu vyombo.
Haya, tunangoja watu wa protocol sasa. Mosha
Tulipata karibuni 3,000 na tutaendelea
watu wa security wapite upande huu. Watu wa security wapite upande huu.
kuita watu kwa ajili ya kutoa mpaka tupate vyombo, kwa maana tulianza asubuhi, lakini vyombo hatukuvipata. Tunaanza magharibi, tunaanza na retare sana. Lakini tunamshukuru kwa maana hivi ndivyo labda Mungu alihitaji.
Kwa siku 7 hizi ambazo mtakuwa hapa katika huduma huu wa Mungu, matarajio yenu ni nini?
Matarajio ni kwamba kutoka hapa tubarikiwe, tupokee kitu kipya, tusahau yale yaliyopita. Yaliyopita ni zambi zetu, yaliyopita ni magonjwa, yaliyopita ni upungufu wote tulikuwa nao, na tupokee nguvu mpya kwa ajili ya maisha yetu na kazi ya Bwana.
Kongamano hili ambalo limefanyika kwa siku ya leo limekuwa.
Na kongamano ya 11 hivi tunaingia mkongamano ya 11. Tuseme tunakuwa na miaka 11, kwa maana ni kila mwaka tunafanya mkutano wa ICRM.
Lakini kuna baadhi ya watu wakijiuliza ICRM ina malengo gani? Kwa upande wako unaweza ukawaambia nini?
Malengo ya ICRM ni matayarisho kwa ajili wa mwisho wa siku za mwisho. Hiyo ndio lengo tu ya ICRM. Usikuwe mtu atasema vyake, lakini ni kwa ajili ya kuandaa makanisa wa Kristo kwa ajili ya kupokea uwa mwisho.
Ulimwengu mzima unakupata muda huu, una neno gani la kuongeza kwa kumaliza mazungumzo yetu?
Ninalosema ni kwamba tunashukuru Mungu, tunashukuru ndugu dada waliojitoa, waliotoa pesa zao kwa ajili ya mkutano huu uanze. Pia tunaomba yeyote ambaye anahitaji kuchangia vyombo anaweza kusema, kwa maana siku zote hizi tuko hapa na tutaendelea kuomba sadaka kwa ajili ya kuuza vyombo, kwa maana shetani alitaka kujitukuza na tunapenda sasa apate afezeke, apate aya.
Bwana Yesu asifiwe. Tunasema kwamba kuhusu kituo cha afya. Kituo cha afya kiko pale kwa kilikuwa tu ni hapa kubiro ya kanisa pale chini. Ile nyumba ya kwanza pale mmetu panda. Ni pale kituo cha afya kiko. Kwa hiyo usisumbuke kuuliza uliza, na waganga wako pale.
Umesema kwa ajili ya vyombo mumepata michango 3,000 3,000 dolari, 3,000 franka za Kongo.
Kama unasikia unaumwa uende pale utakutana mganga yuko. Asante.
Tulipata michango. Kuna watumishi wa Mungu ambao waliona si vema shetani kujitukuza kwa ajili ya vyombo, ndipo maana watumishi wa Mungu, watu wa Mungu walifanya changizo na tulipata karibuni 3,000, lakini haiyafikiria hapana. Tuko na besoin ya presque $6,000 parce que tunapenda kuuza vyombo vyote, hata nani groupe électrogène ya kuwakisha ama ya kuwakisha vyombo vyetu.
Kwa walio nje wanaokupata muda huu ambao wana nia na tamaa ya kutaka kukusaidieni kutoa mchango wao, watumie njia gani?
Tunakuwa na namba karibuni mbili, karibuni tuona namba moja ya trésorier ou caissier ya UCRM ambaye anaitwa Pasteur Ashibu. Nadhani wakati utakuja tutawapatia muitie kwa mtandao ili watu wapate kujua namna gani ya kutoa.
Pastor Jeremy Mahungu, tunakushukuru kwa muda wako.
Na mimi nawashukuru sana. Tunasalimia wandugu wote ambao wanaotufuata, tunawapenda sana na Mungu sote apate kutubariki. Amen.
Shukrani.
Mondros. Sawa, karibu sana. Karibu, karibu.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.